Roho moto, wa roho moto, utushukie, sema moto wa roho, wa roho utushukie.
Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji wa kipindi cha Saa ya Ushindi, nikukaribishe tena jioni ya leo ambayo Mungu ametupa kama baraka. Leo Mungu atakuhudumia wewe unayefuatilia kipindi hiki popote ulipo, amini mkono wa Mungu utakuhudumia hapo ulipo. Uwe na uhakika Mungu aliyenituma atakuhudumia. Na jioni ya leo tuna mambo mengi ya baraka, tuna mambo mengi ya baraka, lakini kipekee ni kukaribisha sasa tunapoenda kuanza kipindi hiki katika siku ya leo, kwa kukaribisha Roho Mtakatifu aweze kututangulia. Tuombe. Baba, katika jina la Yesu nakabidhi kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi ambacho Mungu umetupa tena katika jioni ya leo. Ninamwombea mtazamaji wangu aliyejiunganisha kipindi hiki asikose kuona baraka zako za kipindi hiki cha Saa ya Ushindi katika jina la Yesu, amen. Pendwa mtazamaji wangu popote ulipo, hii ni Saa ya Ushindi inayokujia kupitia televisheni yako ya Star TV kila siku ya Jumamosi na marudio yake Jumapili. Jumamosi saa 12 kamili jioni, Jumapili saa 9 kamili mchana. Pendwa mtazamaji, amini Mungu aliyenituma atakuhudumia. Chukua simu yako hapo ulipo, fanyika baraka, mjulishe mpendo wako mpendaye, mwambie kile kipindi cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi kimekwisha kuanza na Mungu atakubariki. Angalia, kuna kitu kizuri sana ambacho Bwana ametuandalia katika jioni ya leo, na leo Mungu atakuhudumia. Wewe unaifuatilia kipindi hiki popote ulipo, ndani na nje ya nchi ya Tanzania, utabarikiwa na kipindi cha Saa ya Ushindi. Tuna ujumbe wa baraka kabisa ambao Mungu ametupa unaosema washushe chini adui zako. Mpendwa, washushe chini adui zako. Leo Mungu amenituma nikwambie kwamba leo tunataka kila adui wa maisha yako apate kushuka chini, apate kushuka chini. Ngoja nikwambie kabla sijaingia kwenye maandiko, watu wengi wanateseka, watu wengi wanateseka, lakini ukijaribu kuyaangalia kwa kina maisha yao utajua kuna wakati walikuwa juu, alafu kuna vitu vikaja vikawashusha chini, alafu venyewe vikapanda juu yao. Kuna watu wamekushusha chini wewe, alafu wao wakapanda juu yao. Kuna watu walikuwa na nafasi nzuri kabisa za kiuongozi, kuna watu walikuwa na maisha mazuri kabisa ya kimafanikio, lakini ghafla kuna vitu vikaja vikawashusha chini, alafu venyewe vikapanda juu yao, vikaanza kuishi maisha ya kwao, vikaanza kula vitu vya kwao, vikaanza kufurahia maisha waliopaswa wale walio chini wayafurahie, wale walio chini wayafurahie. Angalia, Mungu amenituma leo katika jioni hii kuwashusha chini wote waliopanda juu yako na kujenga viota kinyume na mpango wa Bwana. Yoyote aliyepanda juu ya maisha yako akastarehe, akafurahia, kumbe ametumia kwa siri baraka zako, leo atashuka chini yeye. Na ndio maana Mungu amenituma nikwambie leo washushe chini adui zako. Nataka tuangalie mambo machache sana. Tuangalie mambo machache tu. Mambo mawili. Mambo mawili. Alafu tuingie kwenye kuomba. Amini. Kupitia maombi ya jioni ya leo, kuna watu watashuka chini, alafu wewe utainuka. Kuna watu watang'oka kwenye nafasi, alafu wewe utaingia kwenye hizo nafasi. Kuna watu watafukuzwa kazi, alafu wewe utapewa cheo. Kuna watu wataondoka kwa aibu, alafu wewe utapata heshima katikati ya yote hayo yatakayotokea. Amini. Mungu aliyenituma kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi atakuhudumia. Pendwa mtazamaji wangu popote ulipo ndani na nje ya nchi ya Tanzania, Mungu aliyenituma atakuhudumia. Jambo la kwanza, mpendwa, tunapozungumza kwa habari ya washushe chini adui zako, jambo la kwanza, bomoa kila aliyejenga juu yako, kila aliyejenga juu yako, aliyekuja kuweka kiota juu yako, bomoa. Leo hakikisha unabomoa. Anza kutafakari, utajua tu. Kama wewe unafanya kazi utajua tu. Watu wengi wamenipigia simu. Mtu mmoja akaniambia, mtumishi, nimepata uteuzi mara ya kwanza. Ule uteuzi akaja akapewa mtu mwingine ile nafasi. Nimepata nafasi tena nyingine, nikateuliwa kupata nafasi nyingine tena. Ile nafasi ikaenda tena kwa mtu mwingine. Angalia. Maana yake leo angelikuwa ni mtu wa aina fulani kimaisha, lakini ghafla Mambo yake yamekuja yameharibika. Maana yake kuna mtu amechukua nafasi yake akaenda akakaa. Kuna watu wengi tu, wengi tu. Wengine wamepata nafasi za kwenda kozi, lakini zile nafasi zikafunikwa akapelekwa mtu mwingine kwenda kozi. Wengine wamepata safari za kwenda nje ya nchi. Amepata safari ya kwenda nje ya nchi. Nafasi yake ya safari kwenda nje ya nchi akanyang'anywa yeye, akapewa mtu mwingine. Kwa hila tu, kwa hila tu. Kuna watu wamefanya uchawi wa karibu baraka zako. Kuna watu wamefanya uchawi wa karibu maisha yako. Nakuta mtu mwingine alikuwa anafanya biashara na biashara yake ilikuwa inaenda vizuri kabisa. Mambo yake yalikuwa yako vizuri. Lakini ghafla anashangaa vile vitu vyake vimeharibika vyote. Kwa nini? Kwa hila tu za mwanadamu, kwa uchawi aliyofanya uchawi, kwa uganga aliyefanya uganga. Kuna mtu alikuwa anafurahia ndoa na mume wake, walikuwa na ndoa nzuri na mume wake, walikuwa wanafurahi. Lakini ghafla anashangaa kuna mwanamke mwingine amekuja, amemzidi akili, amechukua mume, ameenda kuishi naye. Ameenda kuishi naye. Mume amekuwa haelewi tena. Nyumbani amekuwa ni mkali, ajali watoto tena. Alikuwa anasomesha watoto, alipi hata ada za watoto. Pendwa, haya ni mambo ambayo nimekutana nayo mengi tu ya kusikitisha. Lakini ukijaribu kuangalia unajua kabisa kuna mtu amejenga kiota juu yake, alafu yeye akamshusha chini. Mpendwa, yoyote aliyejenga kiota juu yako leo katika jina la Yesu tunaenda kubomoa. Na ndio maana nimekwambia jambo la kwanza tunapozungumzia kuwashusha chini wale wote waliojiinua kinyume na wewe, nataka nikwambie jambo la kwanza, bomoa kila aliyejenga juu yako. Kila aliyejenga kiota bomoa. Kila aliyejenga kiota bomoa. Ngoja nikwambie, ngoja nikwambie. Angalia neno linasema katika kitabu kile cha Luka mlango wa 21. Fungua pamoja nami kitabu kile cha Luka mlango wa 21. Luka 21, Luka 21. Luka 21. Angalia ule mstari wa 6. Luka 21 ule mstari wa 6. Anasema hivi katika mstari wa 6, Luka 21 mstari wa 6. Anasema haya mnayo yatazama, siku zitakuja ambapo alitasaliwa jiwe juu ya jiwe ambalo alitabomoshwa. Anasema haya mnayoyaona, itakuja siku halitasalia jiwe juu ya jiwe. Kila kilichojengwa juu yako leo kinabomolewa katika jina la Yesu, katika jina la Yesu. Pendwa mtazamaji wangu, anza kutafakari maisha yako. Ni mambo gani mema ambayo Mungu alikuwa amekupa, lakini ghafla hayo mema huyaoni katika maisha yako? Ni baraka gani ambazo Mungu amekukirimia? Unamkuta mtu amefunga ndoa, amefunga ndoa, lakini anashangaa, anateseka mwaka wa kwanza kupata ujauzito, mwaka wa pili, inafika miaka 10, inafika miaka 20. Pendwa, nimepokea mahitaji ya ndoa wengi tu, wengi tu wanaoteseka na changamoto za ndoa, wanaoteseka na changamoto za ndoa, hasa katika eneo la uzazi, hasa katika eneo la uzazi. Mtu ana miaka 10 na yuko ndani ya ndoa apate mtoto. Tatizo nini? Unajaribu kumuuliza, vipi unaenda siku zako? Anakuambia naenda siku zangu mtumishi. Nini kinachozuia? Maana yake kuna mwanadamu mwingine amejenga kiota juu yako, amezuia baraka za kwako, amezuia baraka za kwako. Mema yakija yanaishia kwake, hayafikii kwako, kwa sababu wewe umekaa chini yake, umekaa chini yake. Mpendwa, mtu akikuweka chini ya meza, akikuweka chini ya meza, hutakaa ule chakula kilichoko juu ya meza. Ukiwekwa chini ya meza, hutakaa ule chakula kilichoko juu ya meza. Chakula kinawekwa juu ya meza, wewe umekaa chini ya meza, utakulaje chakula? Pendwa, kuna watu wamejenga kiota juu yako, wamejenga kiota juu yako. Kwa hiyo wanachotakiwa kufanyiwa ni kwamba ni kushushwa chini, na ndio maana leo Mungu amenituma kuwashusha chini kila aliyejenga juu ya maisha yako. Yoyote aliyejenga akaweka kiota juu yako, anafaidi baraka zako, anafaidi maisha yako, anakula ulichopaswa kula, anaishi ulichopaswa kuishi nacho. Amejenga juu ya maisha yako, anatumia maisha yako kinyume na mapenzi ya Mungu. Leo katika jina la Yesu anashushwa chini, iwe anatumia mapepo, iwe anatumia uchawi, iwe anatumia uganga, kwa jina la Yesu Mungu aliyenituma leo, jina lake linaenda kuwashusha chini wote, linaenda kuwashusha chini wote. Anza kutafakari maisha yako pendwa, anza kutafakari maisha yako. Alafu hapo uliposema leo kila aliyejenga juu yangu anashushwa chini, kila kiota kilichojengwa kinabomolewa, na aliyepanda juu yangu anashushwa chini katika jina la Yesu. Iwe ni mchawi, iwe ni mganga, yoyote anayetumia nguvu za giza amejenga juu ya maisha yangu anashushwa chini katika jina la Yesu, anashushwa chini. Angalia jambo la pili, jambo la pili. Nataka tukaombe leo, nataka tukaombe, nataka tukaombe. Jambo la pili, haribu kila aliyecheza na nyota yako. Haribu kila aliyecheza na nyota yako. Nimekuambia jambo la kwanza, bomoa kila aliyejenga juu yako, kila aliyejenga juu yako. Lakini jambo la pili, haribu kila aliyecheza na nyota yako.
Leo lazima tuharibu wanaocheza na nyota zetu, na tunawajua wanaocheza na nyota zetu ni wachawi, wanaocheza na nyota zetu ni washirikina, wanaocheza na nyota zetu ni wanga, wanaocheza ni watu nyota zetu ni watu wabaya, ni watu wabaya. Angalia, angalia neno linasema kwenye kitabu kile cha Mathayo mlango wa pili. Fungua pamoja na kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari wa pili. Uone watu wanavyojua kucheza na nyota. Pendo, wewe unaweza kukaa unashangaa shangaa. Kumbe watu wameshaona nyota yako wewe ni ya biashara. Kumbe watu wameshaona nyota yako wewe ni ya kibali. Kumbe watu wameshaona nyota yako wewe ni ya uongozi. Wanajua kabisa kwamba huyu bwana katika swala la uongozi ana kibali. Kwa nini? Kwa sababu nyota yake ni ya uongozi. Mpendo, sizungumzii watu wanaosema si nyota kwa njia zile wanazotafsiri, wale wanajimu ni wanga kama wanga wengine tu, au ni wachawi kama wachawi wengine tu. Mtu anayekwambia nyota yako wewe ni fulani, huyo ni mchawi kama mchawi mwingine tu. Mimi nyota yangu haina jina, ninachojua nyota yangu ni ya mafanikio. Kwa hiyo popote nitakapokuwepo nitafanikiwa katika jina la Yesu. Popote nitakapokuwepo nitafanikiwa. Na ukijaribu kuzuia mafanikio yangu utaona, utakiona utakachokutana nacho. Nitachukua ya kwangu na nitachukua na ya kwako pia. Bwana Yesu asifiwe. Yuko Mungu aliyetutuma tulitangaze jina lake, na ndio maana tuna ujasiri tunapozungumza habari ya mambo kama haya. Tunajua ni nani aliyetutuma. Pendwa, nimekuja kukwambia leo, haribu kila anayecheza na nyota yako, kila anayecheza na nyota yako. Ngoja nikuonyeshe, ngoja nikuonyeshe. Ukisoma kitabu cha Mathayo mlango wa pili mstari wa pili, neno nasema yuko wapi yeye aliyezaliwa mfalme wa Wayahudi? Kwa maana tuliiona nyota yake mashariki, nasi tumekuja tumsujudie. Kumsujudia. Tumekuja kumsujudia. Angalia, hawa wanasema yuko wapi aliyezaliwa? Wanaenda kuuliza kwa mtu asiyejua chochote, lakini wao wameiona nyota. Neno linasema wameiona nyota yake, maana nyota yake ni ya kifalme. Yuko wapi huyu aliyezaliwa? Tumeona nyota yake, nyota yake ya kifalme. Maana yake nyota nyingine zote zimekusanyika zinainamia ile nyota iliyozaliwa, nyota mpya iliyochipuka. Huyo ni Yesu Kristo aliye mfalme wa falme, ambaye amenituma jioni ya leo kurejesha nyota yako wewe ambaye nyota yako inachezewa na wachawi, kurejesha nyota yako ya kazi wewe ambaye nyota yako ya kazi inachezewa na watu wabaya katika eneo lako la kazi, kurejesha nyota yako ya ndoa wewe ambaye ni binti mrembo, umesoma, una elimu nzuri, lakini upati mchumba wa kukufunga na wewe ndoa. Ni kijana mzuri, una kila sifa, lakini mabinti wanakukataa, mabinti wanakukataa. Pendwa, ni Mungu aliyenituma leo katika jina la Yesu. Wanaocheza na nyota yako katika jina la Yesu tunaenda kuwashusha chini. Waliojua ya kwamba wewe una nyota ya biashara wakaiba kwa siri, kwa njia za uchawi, kwa njia za uganga, kwa njia za kishirikina, alafu anaitumia hiyo nyota yao, hiyo nyota yako kujifaidisha wao, kujipatia fedha, kujipatia utajiri, kujipatia vyeo makazini, kujipatia nafasi za kisiasa, kujipatia nafasi za kiuteuzi. Leo katika jina la Yesu ninaenda kuwashughulikia, kwa sababu ni Mungu aliyenituma kuleta kipindi hiki cha baraka kiitwacho Saa ya Ushindi. Nawe lazima ushinde katika jina la Yesu. Lazima ushinde dhidi ya wachawi, lazima ushinde dhidi ya waganga, lazima ushinde dhidi ya washirikina, lazima ushinde dhidi ya watu wabaya. Yoyote aliyesimama kinyume na wewe anatumia nyota yako kwa njia za giza, katika jina la Yesu leo anaenda kushushwa na jina la Bwana linaenda kutukuzwa kupitia maisha yako. Leo anaenda kushushwa katika jina la Yesu. Anaenda kushushwa. Anaenda kushushwa. Lazima washughulikiwe, lazima washughulikiwe. Lazima washughulikiwe. Yuko Mungu aliyenituma, yuko Mungu aliyenituma. Mpendwa, ninazungumzia kwa habari ya kuwashusha chini maadui zako. Washushe chini maadui zako. Anza kutafakari. Anza kutafakari. Una nyota ya aina gani? Una nyota ya aina gani? Anza kutafakari. Kwa nini maisha yako yamekuja kubadilika? Kwa nini mambo yako yamekuja kubadilika? Kwa nini vitu vyako vimekuja kubadilika? Kwa nini ulikuwa ni mtu mwenye kibali vizuri tu katikati ya watu, leo kibali kimeondoka? Kwa nini ulikuwa ni mtu unayepata fedha kirahisi? Kwa nini leo imekuwa kupata kazi imekuwa ni changamoto? Kwa nini wenyewe vyeti vizuri na umejaribu kupeleka maombi huku na huku, marafiki zako wanapata kazi, wanakushuhudia nimepata kazi, ninafanya kazi mahali fulani, lakini wewe hupati kazi. Maana yake nyota yako inashikwa na watu wengine. Nyota yako imeng'ang'aniwa kwa njia za siri. Nyota yako inachezewa kule kuzimu. Kuna watu wametumia mapepo kushika nyota yako, wamepanda juu yako, wanakutumikisha. Maana yake nyota yako imechukuliwa. Na leo wanavyoona unateseka kutafuta kazi, kwa wao ni furaha. Unavyoteseka na umaskini, kwa wao ni kicheko. Unavyoteseka na kuombaomba pesa kwa sababu hali yako imekuwa ni duni, kwa wao ni kishangilio, ni mashangilio. Maanake wanafurahia kuona unavyoteseka, Kwani kwa sababu umeshika nyota yako, nyota yako ya kibali, nyota yako ya mafanikio. Mpendwa, ngoja nikwambie, katika kitu ambacho ni muhimu sana kujua ni nyota, ni nyota. Huyu ni Yesu Kristo anayezungumza habari zake. Biblia inasema nyota yake ilionekana ya kwamba ni nyota ya kifalme. Lakini angalia kilichotokea. Kulikuwa na watu wanaitwa kina Herode. Herode walitamani kuikamata ile nyota. Kuitamani kuikamata ile nyota. Alitumia jeshi, alitumia gharama kubwa, alitumia kila aina ya njia kuipata nyota ya Yesu, lakini hakuweza kwa sababu Yesu Kristo ni mfalme wa wafalme. Pendwa, ni Mungu aliyenituma katika jina la Yesu. Yoyote aliyecheza na nyota yako katika jina la Yesu leo hata kaishi. Maana hatuwezi kupumua. Sisi tupumue alafu na wachawi wapumue. Sisi tucheke alafu na wachawi wacheke. Lazima sisi tukicheka wachawi walie. Lazima sisi tukipumua wachawi waandikiwe mauti. Yoyote aliyecheza na nyota yako, yoyote anayecheza na maisha yako, leo ni Mungu amenituma katika jina la Yesu. Tutahakikisha tunawashusha chini wote wanaotumia giza kujifanikisha, wote wanaotumia uchawi kujifanikisha, wote wanaotumia uganga kujifanikisha. Leo uganga unaenda kuwa si kitu katika jina la Yesu Kristo. Yoyote aliyetumia uganga kukamata nyota yako, yoyote aliyetumia uganga kukamata maisha yako, yoyote anayetumia uchawi kuharibu mafanikio yako, katika jina la Yesu tunaenda kuharibu hizo nguvu za uchawi, hizo nguvu za uganga, hizo nguvu za kipepo, hizo roho zilizopandikizwa juu ya nyumba yako kuharibu kizazi chako. Watoto wako wote nyota zao zimeibiwa, nyota zao zimeibiwa. Angalia binti wako wa kwanza, angalia binti wako wa pili, kwa nini hawaolewi? Angalia kijana wako wa kwanza amesoma lakini hana kazi. Angalia kijana wako wa pili. Mama mmoja alinipigia akaniambia watoto wangu wote ni wamesoma university na wengine wana masters, lakini hakuna mwenye maisha mazuri. Wote ni mateso, wote ni mateso. Na binti zangu wote wako nyumbani, hata kuolewa hawajaolewa, na wamesoma vizuri tu. Pendwa, hizo ni roho za giza zimepandikiza mabaya katika maisha yako. Zimekuja kuharibu kizazi chako, zimekuja kuharibu hatima yako kwa njia za siri, kwa njia za giza. Maanake nyota za watoto wako zinashikwa na watu wengine, na ndio maana Mungu amenituma kuwashusha chini kila aliyejenga juu yako, kila aliyejenga juu yako. Yoyote aliyeweka kiota juu ya maisha yako kinabomolewa kwa jina la Yesu Kristo. Wakati unataka tuingie kwenye wakati wa kuangalia shuhuda, kabla tujaingia kwenye maombi, alafu muda mfupi ujao tutaingia kwenye maombi. Bwana Yesu asifiwe. Mpendwa mtazamaji, leo tunaenda kuwashusha chini wote waliojiinua juu yako, walioweka kiota juu yako, wanaocheza na nyota yako. Leo wote wanaenda kushuka chini ya miguu yako, watakutumikia, watake wasitake. Yoyote aliyekuwa anajitajirisha kwa njia yako ataenda kukutajirisha wewe sasa. Kama alitumia miaka 5, kama alitumia miaka 10, vyote alivyovipata kwa hila tunaenda kuviharibu. Yoyote aliyekutesa miaka 3, miaka 5, mwaka mmoja, vyote alivyovipata kwa kukutesa wewe, leo tunaenda kuvirudisha, tunaenda kuvirudisha. Na maisha yake tunayarudisha na kumtumikisha atutumikie. Tunamrudisha chini ya miguu yetu. Haiwezekani mchawi akanitangulia hata siku moja. Haiwezekani mwanga akanitangulia hata siku moja. We kama ni mwanga utanitumikia tu. We kama ni mshirikina utanitumikia tu. Haiwezekani mimi na mshirikina afu mshirikina anitangulie. Yoyote aliyesimama juu yangu atarudi nyuma yangu. Atarudi nyuma yangu. Atarudishwa chini yangu. Atarudishwa chini yangu. Nataka tukaombe, nataka tukaombe. Lakini kabla sijaomba, nataka tuangalie shuhuda chache, shuhuda chache. Shuhuda chache. Tuangalie shuhuda chache. Shuhuda ya kwanza. Lakini kabla sijaingia kwenye shuhuda, nataka nikushirikishe jambo hili. Tuma sasa hivi message yako. Tuma message yako kwa namba 0718 47 29 49. Lakini pia tuma message yako kwa namba 0749 25 93 22. Andika hivi. Andika hivi. Ninawashusha chini maadui zangu wote. Ninawashusha chini ya miguu yangu maadui zangu wote kwa jina la Yesu. Andika, andika sasa hivi. Sema, ninawashusha chini maadui zangu wote katika jina la Yesu Kristo. Kila adui yangu ninamshusha chini jioni ya leo kwa jina la Yesu Kristo. Mwachie Yesu afanye kazi. Wewe tuma hiyo message, alafu utaona kuna watu watakuomba msamaha. Kuna watu watakupigia simu watakwambia ni mimi ndiye niliyesababisha hivi, naomba unisamehe. Ni Mungu aliyenituma, sijaje hapa kufanya mzaha. Ni Mungu aliyenituma. Na hivi ninavyozungumza ninaona nguvu za mapepo zikipigwa. Ninaona wachawi wakianguka wameoleka. Ninaona wanga wakijigonga huko wanapopita. Hakuna mtu atakayeweza kufanya chochote katika maisha yako. Amini Mungu aliyenituma katika jina la Yesu atakupigania. Usiogope, mtu wa Mungu, popote ulipo. Wakati unataka tukaangalie shuhuda, Tunazo shuhuda chache zimetufikia katika madhabahu hii, lakini jioni ya leo tutaangalia shuhuda chache tu, shuhuda chache tu, maana ziko nyingi, ziko nyingi, lakini tutaangalia chache tu. Angalia shuhuda ya kwanza, nasema ninaitwa Joseph Simon kutoka wilaya ya Karagwe, mkoa wa Kagera. Asante mtumishi kwa mafundisho yako, nazidi kubarikiwa. Niliwahi kupokea uponyaji kupitia TV ulipokuwa ukiomba. Nilikuwa naumwa mkono, tangu ulipoomba mkono umepona. Tangu ulipoomba mkono umepona. Huyu anaitwa Joseph San kutoka kule Karagwe, mkoa wa Kagera. Anamshukuru Mungu amepona mkono, lakini pia anamshukuru Mungu kwa mafundisho mazuri ya baraka. Pendo, na wewe chochote unachotaka leo Mungu atakuponya katika jina la Yesu. Utapokea uponyaji. Wewe unateseka na maumivu yoyote, hata kama ni stroke katika mwili wako, leo stroke itakuachia. Chochote kilichokuja kuharibu amani katika mwili wako kitaondoka katika jina la Yesu Kristo. Lazima upone. Hii ni saa ya ushindi. Utapona tu, utashinda magonjwa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti ali hai. Ushuhuda wa pili, ushuhuda wa pili, ushuhuda wa pili. Anasema, mtumishi, asante kwa maombi, binti amepatikana. Nilikuomba uniombee, alikuwa amepotea. Baada ya maombi amepatikana. Anamshukuru Mungu, binti yake amepatikana. Alipiga simu akaomba aombewe, binti yake amepotea, na baada ya kuombewa binti yake amepatikana. Anamshukuru Mungu. Hajatuambia anatokea wapi, lakini ushuhuda wake tumepokea. Mungu akubariki sana. Mpendwa mtazamaji wangu, unaendelea kutuma message yako, na wewe Mungu atakutendea kama alivyotenda kwa hawa ambao wametuma shuhuda zao. Na wewe Mungu atakutendea. Kumbuka, Mungu akikutendea usiache kusema kile ambacho Mungu amekutendea. Usiache kusema, usikae kimya. Usikae kimya, usikae kimya. Muda huu nataka tuingie kwenye maombi. Nataka tuingie kwenye maombi. Tukawashushe chini maadui zetu. Adui yako lazima ashuke chini. Haiwezekani adui yako akae juu yako. Kwa namna yoyote atashuka chini katika jina la Yesu Kristo. Ingia kwenye maombi sasa. Nami naanza kukuombea katika jina la Yesu. Baba, ninaomba yoyote anayeteseka na maadui katika eneo lake la kazi, katika eneo lake la biashara, kwenye ndoa yake, adui amejenga kiota juu ya maisha yake, leo katika jina la Yesu ninatuma nguvu zako katika jina la Yesu zikabomoe kila aliyejenga juu ya maisha yake, aliyejenga juu ya kazi yake, aliyejipatia nafasi kupitia nyota yake. Yoyote anayetumia nafasi ya mtu huyu, yoyote anayetumia kibali cha dada huyu, yoyote anayetumia kibali cha kaka huyu kujifanikisha, kujipatia utajiri, anayetumia nyota yake katika jina la Yesu, aliyejenga kiota juu ya maisha yake katika jina la Yesu, leo ninakibomoa kwa jina la Yesu. Nguvu za giza zilizojenga kiota juu ya maisha yake, zinazoharibu maisha yake, ninazibomoa, ninaangusha katika jina la Yesu. Kama neno lako linavyosema, kila jiwe lililojengwa juu ya jiwe litabomolewa, litabomoshwa. Na leo ninabomoa kila kilichojengwa na giza juu ya maisha yake, kila kilichojengwa na wachawi juu ya maisha yake, kila kilichojengwa na mapepo juu ya maisha yake, kila kilichojengwa na waganga, kilichojengwa na washirikina, kilichojengwa na wachawi, kilichojengwa na walowezi, kilichojengwa na wanajimu, kwa jina la Yesu ninakibomoa hicho kilichojengwa kinachoharibu amani ya ndoa yako, kinachoharibu furaha ya ndoa yako, na kibomoa hizo nguvu za giza zilizoweka kiota, hizo nguvu za kichawi zilizoweka kiota kwa jina la Yesu, hizo kuta za kichawi zinazokutenganisha, zinazokutenganisha na mafanikio, nazibomoa, naziangusha, nazivunja kwa jina la Yesu, navunja kwa damu ya Yesu hiyo mikono ya wanadamu iliyosimama kutowesha mafanikio yako, kutowesha mafanikio yako, kutowesha fedha yako, kutowesha utajiri wako, kwa jina la Yesu ninaikata kwa upanga wa jina la Yesu, kwa upanga wa neno la Kristo, kwa upanga wa neno la Mungu, kwa jina la Yesu nakata mikono ya wachawi iliyopandikizwa kwa siri kuiba fedha zako ndani ya malango ya nyumba yako, ndani ya malango ya biashara yako, kwenye ofisi yako, kwa jina la Yesu. Moto unateketeza kazi zote za giza, chochote kinachotokana na uchawi, kinachotokana na mapepo, kwa jina la Yesu kinateketezwa, kinaharibiwa, kinaripuliwa kwa moto, kwa moto, kwa moto, kwa moto. Hicho kilichopandikizwa kwenye mwili Wako kimeleta udhaifu, kimeleta magonjwa, magonjwa ya stroke, magonjwa ya presha, magonjwa ya kansa, magonjwa ya figo, magonjwa ya ini, na yaotosha kwa jina la Yesu, na yaondosha kwenye mwili wako. Achia nafsi yake. Magonjwa ya tumbo, magonjwa yoyote yaliyopandikizwa, iwe ni uvimbe, kwa jina la Yesu, uvimbe toka, achia mwili wa mtu huyu, toka kwenye nafsi yake, toka kwenye mwili wake kwa jina la Yesu. Waoneteseka na nguvu za kiume na kuombea, pokea uzima, pokea uponyaji, pokea afya kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wanateseka na uzazi, unatamani kupata mtoto lakini umekuwa ukijitahidi kutafuta mtoto kwa muda mrefu. Katika jina la Yesu naachilia moto sasa hivi, naachilia utakaso ndani ya kizazi chako, naachilia utakaso ndani ya tumbo lako la uzazi. Kuanzia sasa utapata mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth aliye hai. Pendwa mtazamaji wangu, hii ni saa ya ushindi. Muda wangu ni mchache, muda wangu ni mchache, muda wangu ni mchache, lakini nataka tuingie kwenye kipengele kingine cha baraka kabisa. Wakati huu nataka nikukaribishe kwenye jambo la baraka. Kumbuka, baraka za Mungu hazipatikani kwa wasiokuwa na imani, ni wale tu wenye imani. Na muda huu nataka nikukaribishe sasa, mpendwa mtazamaji wangu, popote ulipo, uweze kumshukuru Mungu kwa sadaka yako. Tuma sadaka yako ya baraka. Mwambie Mungu, nakushukuru kwa kipindi hiki cha baraka. Kila aliyejenga juu yangu ameshushwa, na kila aliyecheza na nyota yangu ameharibiwa. Kuanzia leo maisha yangu yamefunguliwa. Kuanzia leo uchumi wangu umefunguliwa. Chochote ninachokitaka nitakipata kirahisi kabisa. Kwa nini? Kwa sababu maadui zangu wamekwisha kushuka chini ya miguu yangu. Maadui zangu wameshuka chini ya miguu yangu. Kwa jambo hilo ambalo Mungu amelifanya kwako, mshukuru Mungu. Tuma sadaka yako ya baraka. Tuma sadaka yako ambayo Mungu akiangalia ataona imani yako, ataona imani yako. Mshukuru Mungu kwa kutuma sadaka yako. Usikae kimya. Usikae kimya tu. Usikae kimya tu. Haitakusaidia ukikaa kimya. Lakini ukifanya hivyo utamuona Mungu akifanya katika maisha yako. Katika maisha yako. Tuma kupitia namba 0718 47 29 49. Lakini hiyo ni namba ya Tigo Pesa. Namba ya M-Pesa ni 0749 25 93 22. Hiyo ni namba ya M-Pesa. Tuma sadaka yako ya baraka. Kumbuka mpendwa mtazamaji, unapotuma sadaka yako, maana yake unasababisha kipindi hiki kiendelee kuwa baraka kwa watu wengine, na juma lijalo kiendelee kuwepo hewani. Maana yake sadaka inatumika kulipa gharama zinazohitajika kulipwa ili kipindi hiki kiendelee kuwa hewani. Na unapoona kipindi hiki kimeruka, basi ujue kuna gharama zimetumika za kuhakikisha kipindi hiki kinaendelea kuwa hewani. Pendwa mtazamaji wangu, sadaka yako Mungu akiiona ataona na imani yako, na unachokitaka utakuwa umekipata kirahisi kabisa. Chochote unachokitaka, amini, mkono wa Mungu utakutimizia sawa sawa na uweza uliopo ndani ya huo mkono wa Mungu. Wakati huu nataka nikamshukuru, nikaombe na yule ambaye anataka kuokoka. Kumbuka, kuokoka si jambo ambalo ni gumu sana, ni jambo la imani. Ukiamua inawezekana. Hata sasa amua kuokoka. Mpendwa mtazamaji wangu, changamoto unazoziona hutaziona tena. Pokea Yesu Kristo awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, utaona baraka za Kristo katika maisha yako. Fuatana pamoja nami kwa kusema sala hii. Sema: Bwana Yesu, nimeamua kuokoka jioni ya leo kupitia kipindi hiki cha Saa ya Ushindi. Ninatubu dhambi zangu zote nilizozifanya katika maisha yangu yote, na ninaamua kuokoka, kukupokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yangu. Futa jina langu kwenye kitabu kile cha hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima wa milele. Kuanzia leo ninaomba neema yako inisaidie nipate kukaa na kuishi katika wokovu. Katika jina la Yesu Kristo ninaomba, amen. Pendwa, kwa kufuatisha sala hiyo umekwisha kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako. Maana yake kwa lugha nyepesi umeokoka na Yesu Kristo amefanyika baraka katika maisha yako. Kuanzia leo hakuna atakayeweza kukushusha chini tena, isipokuwa wewe utawashusha chini maadui zako wote, katika jina la Yesu Kristo. Nataka nikutamkie baraka wewe ambaye unaendelea kutuma sadaka yako, na wewe ambaye umetuma hitaji lako, na wewe ambaye umefuatilia kipindi cha Saa ya Ushindi. Nataka nikutamkie baraka. Mungu akubariki katika juma hili hata utakapokutana tena katika jina la Yesu. Unayetaka kazi na kutamkia upate kazi. Unayetaka ndoa na kutamkia upate ndoa. Unayetaka mtoto na kutamkia upate mtoto. Unayetaka biashara na kutamkia upate biashara. Unayetaka mtaji na kutamkia upate mtaji. Unayetaka mafanikio na kutamkia upate mafanikio. Unayetaka kujenga na kutamkia ujenge. Unayetaka kununua kiwanja na kutamkia ununue kiwanja. Unayetaka muujiza wa pesa na kutamkia upate muujiza wa pesa katika juma hili, sawa sawa na unachokitaka. Wiki haitapita, muujiza wako umekwisha kuachiliwa na utapokea sawa sawa na imani yako. Mungu akubariki kwa kufuatia kipindi cha Saa ya Ushindi. Kumbuka, hii ni Saa ya Ushindi, inakujia kila siku ya Jumamosi saa 12 kamili jioni na marudi yake Jumapili saa 9 kamili mchana. Mungu akubariki, tukutane tena juma lijalo.
Amen.